Katika pitapita zangu leo kwenye mitandao na kazi yangu ikiwa ni moja tu, kuendelea kutafuta baadhi ya visa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitokea kila siku vinavyoendelea kuishangaza dunia. Huwezi kuamini, nimekutana na moja kati ya kisa ambacho kimenifanya nibaki mdomo wazi. Na si kubaki mdomo wazi peke yake, bali hata kichwa changu kinagonga kwa maswali. Hadi hivi sasa nilivyoamua kukuletea na wewe, kiukweli binafsi jibu bado sijalipata. Nimekutana na moja kati ya picha, ni picha ambayo imeandikwa stori yake, na ni stori ambayo haina majibu. Ni stori ambayo itakufanya ujiulize maswali mengi kweli kweli na uwaze vitu vingi. Wakati fulani unaweza ukawaza kuna ukweli ndani yake, ama ukawaza kuna uongo ndani yake. Na kama kuna ukweli ndani yake, kuna kitu utakiingiza kichwani mwako. Lakini pia kama kuna uongo ndani yake, kuna kitu pia utakiingiza kichwani mwako. Hii ni moja kati ya picha ambayo ina stori nyuma kubwa kweli kweli. Hawa wadada warembo unaowaona kwenye picha hii, huwezi kuamini, walishapoteza maisha. Lakini kifo chao ni kifo cha kutatanisha kweli kweli. Kilikuwa ni kifo cha ajali. Hadi hivi sasa nchini Thailand, hichi ndicho kisa ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwa sababu hakijaleta majibu yake. Ni kisa fulani kinachowazungumzia mabinti watatu ambao walikuwa ni marafiki wa muda mrefu kweli kweli. Ni marafiki ambao walipendana sana. Kama unavyoona kwenye picha hii wamepiga wakiwa na tabasamu kubwa, na picha hii inadhihirisha kwamba mabinti hawa wana urafiki mzuri na yawezekana urafiki wao ni wa muda mrefu. Lakini cha kustaajabisha, nyuma ya picha hii kuna gari linaonekana linateketea moto, yani limepata ajali. Sasa nikwambie kitu kimoja, hiyo gari ambayo kwenye picha inaonekana inateketea moto ni gari ya hawa mabinti. Lakini siku gari hii inavyopata ajali, ndo siku hiyo hiyo ambayo mabinti hawa wote watatu walipoteza maisha ndani ya gari hiyo, ikiwa gari hilo linawaka moto. Najua utajiuliza, kivipi? Inawezekanaje? Na kwa nini ikiwa gari lao linateketea moto nyuma na wao wamepiga picha mbele yake? Kwa tafsiri yake ni kwamba kama gari lao, basi wao waliweza kuokolewa na wakatoka, na pale wanapopiga picha wasingeweza kuzurika. Lakini ukweli ni kwamba gari hili linavyoteketea kwa moto, mabinti hawa walikuwa ndani ya gari hili na wala hawakuweza kutoka kabisa. Sasa ilikuwaje? Na walipiga picha vipi? Na wakati tunaambiwa mabinti hawa walikufa kwenye ajali hii ya gari ambalo gari hilo linateketea kwa moto. Wacha nikurahisishie kidogo kisa hichi, ili kama utapata jambo la kuzungumza, basi tuzungumze kwa pamoja. Kiukweli ilikuwa ni ajali ya kusikitisha sana, kwa sababu iliwapoteza mabinti hawa wote watatu. Moto ulizuka kwenye gari na kwa bahati mbaya milango haikuweza kufunguka, wote waliteketea humo ndani. Kiukweli hii ni ajali ambayo iliwagusa watu wengi, ni ajali ambayo iliwahuzunisha watu wengi kweli kweli. Ndugu, jamaa na marafiki walisikitishwa na kifo cha watu watatu kwa pamoja, ikiwa walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Lakini baada ya msiba kufanyika na mazishi kufanyika nyumbani kwa binti moja, kwenye picha hii binti huyu yupo katikati kwenye draw yake chumbani kwake, waliiona picha hii, na picha hii ilipigwa miaka miwili nyuma iliyopita. Sasa swali linakuja, hii ni picha ambayo ilipigwa miaka miwili nyuma iliyopita, na ni picha ambayo inaonyesha gari lao lililopata ajali na gari hilo limewaua wenyewe wakiwa ndani ya gari hiyo. Lakini hiyo miaka miwili iliyopita wala hawakuwa na gari hiyo. Je, ilikuwaje? Kuna kitu gani kilitokea kwa hawa mabinti? Mbona picha yao inaonyesha gari yao imepata ajali na wao wako nje ya gari? Lakini taarifa ya ajali inasema kwamba mabinti hawa wote watatu walikufa kwenye ajali kwa sababu walishindwa kutoka na gari liliteketea lote na wao wakiwa ndani ya gari. Mbona kuna mkanganyiko kwenye stori ya kifo cha mabinti hawa? Nini kinaendelea? Huwezi kuamini, Hadi leo jibu la hii picha na uhalisia wa AJALI bado halijapatikana. Kuna maswali mengi sana nchini Thailand kuhusiana na AJALI inayowahusisha mabinti hawa. Hivi iliwezekanaje? Watu wakaandika mambo mengi, vyombo vya habari vikazungumza kuhusiana na AJALI hii na uhusiano wa picha hii. Mbona picha imepigwa miaka miwili nyuma iliyopita, lakini AJALI imetokea sasa? Hii ni picha ambayo iliibua maswali mengi. Hadi leo majibu yake wala hayajapatikana. Ni kwa nini? Iliwezekanaje na ilikuwaje? Mbona miaka miwili nyuma iliyopita walipiga picha ya pamoja wakiwa mbele ya gari lao, lakini leo tunaliona gari lao walilopiga picha ndilo ambalo limewaua wenyewe kwa AJALI ya moto. Na staili ya gari kuteketea na maeneo yaliyotokea AJALI ni yale yale waliopiga picha. Hakika fumbo hili na kuachia wewe. Japo kuna majibu mengi ya nadharia, yawezekana labda ile time travel watu wanayozungumzia kwamba unaenda mbele ya muda na unarudi nyuma ya muda, sijui. Yawezekana pia kuna mambo mengi yanazungumziwa kuhusiana na picha hii. Lakini vipi wewe unayenitazama na kunifuatilia siku zote, unaamini nini kuhusiana na hii picha? Majibu yako yakoje? Ama unawaza kitu gani? Lakini wako watu wengine ambao walikuja mbali zaidi na wakasema kwamba inawezekana hii ni picha ya kueditiwa. Watu walitulia kwenye kompyuta wakaediti picha hii. Inawezekana waliediti baada ya mabinti hawa kupata AJALI na kupoteza maisha. Bado majibu ya ukweli hayajapatikana. Kwa nini waliediti saa ngapi? Ilikuwaje ikiwa picha hii imekutwa kwenye nyumba ya mmoja wa marehemu? Kiukweli na kuachia wewe. Hebu nione komenti yako, unaandika nini? Ndio maana siku zote nakwambia kwamba vituko na visa mbalimbali vya dunia hii haviwezi kuisha. Na leo na kuongezea jambo lingine, dunia ina siri kubwa kweli kweli. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.